Bwana fresh bana, nipo na yangu Chombo Lidondo hapa. Alafu huyu anaitwa afu jina lako Selemani. Huyu bwana huyu wakati tupo wadogo huyu anapenda sana mambo unanilia Emmanuel. Anajua mwenye.
Blaza, tumeona mmefungwa pale. Hivi tatizo ni nini?
Hatukufungwa. Tumeshindwa. Maana kufungwa tungekuwa jela sasa hizi. Tumeshindwa.
Mmeshindwa mechi lakini. Unaweza kusema tatizo ni nini blaza?
Tumeshindwa kwa matokeo. Tatizo kwamba hatukuwa na mpangilio mzuri. Sisi mechi tulichukulia kimasiara zaidi tofauti na wenzetu. Wenzetu walikuwa hapo serious zaidi. Walijipanga Bongo Flava, tunawapongeza kwa hilo. Walikuwa na mpangilio mzuri, timu nzuri. Wacheza vizuri, wanachezaji wazuri wenye mazoezi, wako kiimara, wako fit tofauti na sisi. Sisi tulichukua kimasiara, kimakuzi makuzi zaidi, ndio maana matokeo yao tuliyopata, tulistahili kupata haya matokeo. Tumeadhibiwa sita. Ni haki yetu kuadhibiwa sita.
Mwanzo kabisa tuliona kama mliwadharau wasanii, lakini kadri ilivyokuwa inaendelea mechi inaonekana wao ndo wanakuwa wanakuja sana kwa kasi sana kuwashambulia.
Ndio maana nikasemaje, sisi hatukujipanga, wao walijipanga. Sisi tulichukulia masiara zaidi mchezo. Kumbe mchezo wa mpira huna masihara, na mchezo wa mpira sio kama mchezo wa mapenzi unafanya chumbani hauonekani. Ni mchezo wa hadharani, kila mtu anaona. Ila ni funzo tumejifundisha. Nafikiri mechi zijazo sasa mtaona kitu gani tutakifanya bora zaidi kuliko cha leo.
Blaza, ningependa kujua kwamba unajua hiki kitu ni kigeni sana kwa leo, kwanza ni surprise kubwa sana. Je, kwenu nyie mlichukua muda gani kujiandaa mazoezi?
Hatukujiandaa, hatukuwa na mazoezi wallahi. Kama unavyoona hapa sina mazoezi, lakini nimecheza tu ujanja ujanja tu, sijui tena ndio kiwa nacho basi na vitu sababu na timu yangu ya TRA ipo Tanzania, basi yeye kwenda anajua mwenye striker. Njoo striker. Huyu striker bwana huyu. Sikumchezesha huyu. Ndondo ni mambo pumzika bwana, huwezi kucheza, tulia. Anajua sasa sikwenda mazoezini kana nafika hata mwezi aende mazoezini, lakini nafikiri kwanza wiki zijazo sasa nitaanza mazoezi rasmi sasa kwa ajili ya hizi mechi.
Kwa hiyo sasa tutegemee kwamba kutakuwa na timu yenyewe ya crew nzima ya watangazaji wa Wasafi.
Mkiwa na production ya michezo lazima muwe na watu wa michezo. Hamwezi kuuchambua watu wafunyenyewe kumbe hamna vitu mguuni. Lazima muuchambue afu muoneshe kwamba jamani tunavyochambua tunamaanisha kitu fulani. Kama hapa nimekuonesha pale kwamba mtu atakiwa afunge hivi. Sio tena pale itakiwa kupaisha, itakiwa place kidogo goli imwe.
Kuna kitu kingine ningependa kujua kidogo. Mmesema kwamba kutakuwa na timu ya Wasafi. Swala hilo unaweza ukalizungumzia vipi?
Kwa kindani zaidi hilo swala wangemfuata Salamu au Babu Tale au DIAMONDPLATNUMZ. Ndio wanajua programu yote. Mimi kazi yangu, unajua mimi kama mbwa, na mbwa shika huyo. Kwa mimi naambia bwana utasimamia hiki, mimi nasimamia tu. Lakini mipangilio mzima wanakuwa na wao, mchoro mzima wanakuwa na wao. Mimi kazi yangu na bwana tekeleza hili, mimi nalitekeleza. Kwa akisema kwamba timu iko tayari, mimi nisimamie, mimi nitasimamia. Yeah.
Basi blaza, neno moja kwa Watanzania ambao wanakufuatilia kupitia Top Level TZ.
Tupendane, ndio jambo la msingi sana, tuache kuwa na roho mbaya. Sisi watu weusi tuna roho mbaya sana. Hususan nikiona mtu anakwenda kwenye maendeleo tunakunja, tusikunje. Huwezi jua yule mtu anayepata maendeleo amepewa na maendeleo na Mungu kwa maana gani. Anaweza akafanikiwa mtu mmoja wa Kariakoo akasaidia tumia wa Kariakoo. Huoni faida yake hiyo? Amebarikiwa Diamond wa Tandale, kasaidia watu 50 wa kila sehemu. Na watu 50 wale wakifanikiwa watasaidia watu 50 wengine wa kila sehemu zingine. Na wale 50 wengine hivyo hivyo ndio tunavyokwenda, ndio kusaidiana. Yaani Mungu yeye anatoa riziki kwa sababu anapompa riziki Momo ananipa mimi kwa sababu ifikie watu 50, na wale 50 anapofikia ifikie 50 50 50, ndio umaskini unatokomea. Kwa hivyo umaskini hautokomei kwa roho mbaya, kwa kupendana na kupeana nafasi na riziki ambazo Mungu ametujalia. Wassalamu alaikum.
Bwana blaza, asante sana. Hii ni Top Level TZ, endelea kufuatilia Top Level TZ. Tulikuwa na Ricardo Momo. Asante.